Wewe ni baba mwema kwangu.
Kula raha mzazi, kula raha mzazi. Eh. Eh. DJ wangu. Sasa mzee, sijui nikuulize swali la kizushi. Huyu ni mkeo halali wa ndoa?
Ni mkango wa ndoa.
Na wewe huyu ni mumeo halali wa ndoa? Sasa mbona mnaogopana? Yaani utadhania kama mchepuko. Yaani unaweza kusema huyu mchepuko ni? Sasa huyu ni mkeo, huyu ni mumeo. Na mkeo amelalamikia ni MC, mimi tangu yani tumeoana, huyu mume anarudi usiku saa yani hata ule muda wa kumshika mkono mara nyingine nakuwa nakosa. Sasa nimeambulia hapa hapa, naomba anishike mkono. Jiji walete mshike mkono. Wacha wewe. Namuomba mkabaji. Kula raha, kula raha, weka mduara tucheze. Kula raha, kula raha, kula raha, kula raha. Jiachie, jiachie. Jiachie. Jipanga vizuri ule raha, jiachie, jiachie. Tuko pamoja DJ. Iko fresh. Iko fresh. Sasa hawa kabila yao ikija bunduki kinga. Hivi yani ndio hivyo. Ikija teke kinga. DJ warudishe nyumbani. Wapeleke nyumbani kidogo. Hapo sasa. Mpaka jumbe mwenyewe. Wacha we. Asante DJ wangu. Sasa tunamwandaa Nixon. Naomba mwenyekiti anipe ruhusa kabisa kwamba nianze nisianze. Nipe ruhusa mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti ambaye umekwenda shule vizuri. Wazazi mtakaa pale. Na wengine kama kuna shangazi nani, eneo ndio lile. Sasa anaingia Nixon. Nixon pale ulipo anafunguliwa mlango, anashuka. Ingekuwa wewe ni mrefu ningesema ukaangalia anavyoshuka, anashusha kiatu chake kile cha bei unakichukua. Inawezekana kufika? Basi mwambie Nixon akae kwenye gari hapa kwenye mlango, mlango ufunguliwe, ashushe tuanze kuchukua kiatu.
Unasoma form ngapi au darasa la ngapi? Bwana, bado kazi ni ngumu. Ndio anaanza form 1. Sasa wengine wanajidanganya elimu bure. Nani kakudanganya elimu bure? Elimu bure baadaye itakugharimu. Hao wenyewe wanaotangaza elimu bure wanapeleka watoto wa medium school. Uongo? Sasa huyu atakwendaje asipopelekwa? Nixon, napenda nikufungulia akaunti baba. Angalau Januari baba atoe ukakasi. Sasa ukiwa na 20,000, 100,000, 200,000. Hii ni ishara tu mimi ya kuweka. Naomba uje umpe Nixon. DJ weka muziki. Naomba Nixon aambulie tufungue akaunti. Karibu. Nimeweka kwa ishara tu ile. Wazazi njoeni watu wote, mtoto apate. Ruksa mtoto apate msingi wa kuanzia form 1. Fungua pochi, lete pesa 100,000, 200,000, lete.
Mungu anacheka.
Cheza Nixon, cheza, cheza, cheza.
Na Mungu anacheka. Ameketi kwenye kiti cha enzi anacheka.
Naomba uje tafadhali.
Amezungukwa na utukufu anacheka.
Wacha wewe wazazi. Namna hiyo. Namna hiyo. Weka pale chini, weka hapo chini, weka tu chini.
Anacheka.
Yes. Weka hapo hapo.
Mungu anacheka.
Hivyo hivyo.
Akitazama Mungu anacheka.
Hivyo hivyo. Wageni waalikwa njooni.
Akitazama watu wake Mungu
Msiwe na moyo wa unyimi, naombeni mtoe tafadhali.
Kila tunapofanikiwa
Wacha wewe, safi kabisa.
Tunapomwabudu
Karibu wote, wote.
Kila tunapoimba
Njooni, njooni, njooni.
Akicheka Mungu
Wamama wenye sare, Mungu awabariki, njooni. Safi kabisa.
Mungu lazima tupate ushindi.
Tunafungua akaunti hapa.
Akicheka Mungu lazima tushinde vita.
Safi sana.
Mungu akicheka kilio kwa adui zetu. Akicheka Mungu
Lete, lete, lete mtoto aanze shule. Aende pre form 1.
lazima uwepo ushuke.
Lete, lete pesa mtoto aende pre form 1.
Lazima tufanikiwe. Jamani, Mungu anacheka. Mungu
Lete mtoto aanze pre form 1 jamani. Barikiwe sana. Mtoto anaanza pre form 1 huyo. Safi kabisa. Mtoto anaanza pre form 1 huyo. Kama umekanyaga bigiji usikanyage hela. Utaondoka nayo. Wewe lete tu.
Mungu ni uzima wetu.
Nyanyuka mpe mtoto wa mwenzio ni wako.
Mungu ndiye nguvu yetu.
Wewe.
Tabasamu la Mungu ndiye uzima wetu. Furaha ya Mungu wetu ndiyo afya kwetu.
Yes, wewe lete tu.
Tabasamu lake ndiyo afya
Wewe lete tu mtoto aende pre form 1.
Tazama Mungu
Mtoto anaenda pre form 1 huyo. Ukikanyaga kama una bigiji inaondoka hiyo. Bado wamebaki wengine, njooni. Njoo.
Alipocheka Sauli alikiona cha Mungu.
Usirudi na hiyo hela.
Mungu alipocheka Washami walitimua mbio.
Kama una njoo, wewe njoo.
Mungu adui zetu lazima walie.
Mpaka yani Nixon kashikana sasa. Hivi MC zote hizi zangu kweli? Aisemu sogea kidogo. Najua tangu umezaliwa hujawahi kupewa na baba zote hizi. Uongo kweli?
Kweli.
Aya! Namuuliza tena, tangu umezaliwa mfuko wako haujabeba hela nyingi kama hivi. Uongo kweli?
Kweli.
Aya!
My God is good. Oh.
Sasa nikwambie rafiki yangu, hizi zote ni za kwako. Hebu inama uzichukue kwanza zote. Usihesabu. Zikunje kunje kunja kunja tu. Unaona mtoto alivyomjanja kazi 10,000 bwana. Kwa nini usianze jelo? Chukua zote tu hivi, kusanya hivi. Kusanya. Toa hii tishu. Shika hivi. Simama, simama, simama. Nikusaidie. Hebu suruali yako ina mifuko. Yes, weka.
Promotion double, double.
Weka na hizi.
Your money double, double. Your house double.
Shika na hizi. Weka tu, weka. Yaani leo rafiki.
Yangu uko vizuri wewe? Shika. Wewe dogo unaitwa nani huko nyuma? Ah, basi wewe chukua hii kwa sababu itatoboa mfuko wa mwenzio. Chukua hii. Yaani leo uko fresh. Kwa hiyo oho, oh, mimi naomba watu wetu wasinikumbatie kwa sababu si unajua nina hela MC. Nisiwe nakumbatiwa kumbatiwa kweli. Wewe ukija mpe mkono unaanza. Sasa DJ anacheka Nixon anasema yani leo bosi mimi kuliko hata baba. Naomba sasa usogee mbele kidogo. DJ msogeze Nixon sasa. Sikupe muziki bwana. Wala. Sogeni na nyie, sogeni. Acha wewe. DJ tuwe pamoja. Naomba mwenyekiti wa kamati na kamati yake muweze kukaa nyuma ya huyu kijana. DJ niletee kamati na kamati yake nzima. Naomba mkae wazazi, naomba mkae. Hapo sasa. Kotike. Ah, ushajianza tayari. Basi mwenyekiti ungemwekea hivyo ndio angeanza kacha. Sasa mwenyekiti anakuja, msogeze mbele tafadhali. Ile nani ipo? Ipo. Haya, nilisogezee mwenyekiti. Karibu mwenyekiti. Mwenyekiti, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Sijui unaye mke nyumbani wewe?
Naye na yuko hapa. Naye na yupo hapa.
Yuko hapa hapa. Unajua anafanya kazi njema sana. Mwanaume ukimuona ana kifriji kidogo, huyo mama anafanya kazi vizuri. Sio unamkuta mwanaume mwingine flati. Sasa yule flati akizeeka anainama namna hii. Lakini wewe unazeeka na urefu wako mambo yanaenda vizuri. Ukifika unamwambia I love you nyanga nyanga. Yaani ni mradi tu ajisikie fresh. Naomba wakaribishe wageni washiriki, kila mtu ajisikie yuko vizuri.
Halo, halo. Asante ndugu MC. Napenda nichukue nafasi niwakaribishe wageni waalikwa ambao kwa jioni ya leo mmeungana na sisi kwa dhati kusherehekea kipaimara cha mwanetu mtoto wa ndugu Ibrahim Rwila. Labda kabla sijafanya chochote, kwa sababu tunamtangulizaga Mungu kwa kila jambo, kuna mtu ambaye alikuwa anapanga sala wakati tunafanya vikao. Nitaomba nimpe nafasi atupe neno, alafu na mimi niongee kitu kingine.
Hiyo iko kwenye ratiba yangu, naomba ukaribishe wageni waalikwa. Muda ukifika tutafungua kwa sala.
Asante sana ndugu MC. Labda nichukue nafasi hii tena niwakaribishe wageni waalikwa. Ningependa kwa ziada kabisa, ili shughuli iweze kwenda vizuri, niitambulishe kamati ili kila mtu aweze kupata kile ambacho anastahili kupata kutokana na kamati ambayo tunayo. Nitaomba nianze na watu wa kamati ya vinywaji. Naomba muwasalimie wageni.